Mahundi Joseph kapembeni kwa Hassan Mwasapili. Mwasapili babatizia mtu. Joseph Kinyozi anaigonga kichwa kule, nafasi ile namna gani acheza kado bado. Issa Ngoah anaendeleza, anaendelea pale pale alipoishia. Alifunga goli zuri sana kule Mabatini Mlandizi mkoani Pwani dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa mwendelezo unaendelea. Issa Ngoah anamnyanyua kwenye kiti Zuberi Katwila, bila shaka anataka kumwambia well done boy, umefanya vyema. Wanatangulia Ihefu. Issa Ngoah, mwamuzi anamwambia rudi kati. Ilipigwa ndefu kule na mkongwe Hassan Mwasapile, ikamkuta Captain Joseph Kinyozi, kagonga kichwa kado akacheza, lakini kakutana na Issa Ngoah akauburuza chini ule kwa guu lake lile la kulia na kuitanguliza Ihefu. Ihefu sasa wamekuwa na mwendelezo wa kufunga bila kujalisha matokeo yatakuwaje, lakini wanatangulia wao kufunga sasa. Kinyozi alipiga kichwa mchocheo kile akachochea, kakutana na Issa Ngoah. Sports Club akutana mara zote na Mando Mkumbwa, Isa Rashid Isa Makanga, Isa Rashid Isa Babu Baya, Kasim acheza 1-2 maridadi ile, Babu Baya anatumbukiza ndefu ndani kule, kauzuri Mwasapili. George Makanga anatumbukiza ndefu ndani kule, gonga kichwa kile, anamalizia bado nini? Wanasawazisha, anasemaje mwamuzi? Ameita kati, ndio. Ameita kati mwamuzi Isiaka Mwalile. Kevin Sabato Kongo anawasawazishia Mtibwa Sugar wana tam tam. 1-1. Ukisikia piga ni kupiga, ndio ile. Inapigwa inarudi, inapigwa inarudi mpaka goli linapatikana. Kona ya George Makanga iligonga kichwa ikarudishwa. Piga ile Abel Kasim ikarejeshwa ikamkuta Kevin Sabato akaipiga ikarudishwa akamalizia tena. 1-1. Zuberi Katwila anasema pale kulikuwa kuna namna, maana ilikuwa ni yoyote anaweza akafanya jambo.